Ingie kwenye vita, maombi ya vita. Leo ni maombi ya vita ya kutumia silaha za Bwana za vita, ambayo ndio neno la Bwana. Neno la Bwana ni moto ulao. Neno la Bwana ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande. Tuanze kujitakasa sasa. Sema, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa sasa, jitakase kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuachilie makombora leo, tutavunja adui, tutampasua, alafu tutafungulisha baraka zetu. Leo tunafungulisha kila baraka iliyofunguliwa kuzimu, tunafungulisha. Nyota lazima ing'ae leo kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa sasa, jitakase kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa kwa damu ya Yesu. Sema, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Anza kuomba msamaha sasa. Na jitakase ukiomba msamaha, jitakase kwa damu ya mwanakondoo, jitakase ukiomba msamaha, jitakase ukiomba msamaha. Ukiomba msamaha sasa, unasema imeandikwa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, na ikamata anga, na ikamata nchi, na ikamata bahari kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Alafu tunavunja kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yako, tunaipasua vipande vipande, tunaivunja, tunaisaga, tunaigeuza inakuwa kinyesi kwenye uso ya nchi, tunaigeuza inakuwa matope ya baharini, tunaigeuza inakuwa mavumbi kwa damu ya mwanakondoo. Anza sasa. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, tunakuja mbele zako sasa kwa damu ya mwanakondoo, tukijitakasa katika jina la Yesu Kristo. Tunajitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa, umetupatia mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za Ibilisi. Tunavaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, tunavaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya ufukara, madhabahu ya kuzuia ndoa, na zikamata na zivunja vipande vipande. Madhabahu iliyotengenezwa juu ya mke wangu na familia yake, na zikamata. Madhabahu iliyotengenezwa juu ya watu hawa, na zikamata na zivunja kwa damu ya mwanakondoo, na zipasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuzikamata sasa. Madhabahu juu ya Dora na zikamata, madhabahu juu ya Shalamwana na zikamata, madhabahu juu ya Jack na zikamata, iliyotengenezwa kwenye kamba za mauti, iliyotengenezwa kwenye anga, iliyotengenezwa kwenye nchi, iliyotengenezwa na mababu wa kitambo na zikamata. Madhabahu zote za kuzimu na zikamata, na zivunja kwa damu ya mwanakondoo, na zipasua pasua, na zifyeka. Vunja sasa kwa damu ya mwanakondoo. Unasema madhabahu yote ya kuzimu vunjika vipande vipande, madhabahu ya magonjwa pasuka vipande vipande, madhabahu za wachawi na zifyeka kwa damu ya mwanakondoo, pasuka vipande vipande. Imeandikwa, unasema imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za Ibilisi. Imeandikwa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navunja kwa damu ya mwanakondoo, napasua, maana silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Vunja sasa, vunja, vunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Unaongea nazo ni kama unaongea na mtu. Ewe madhabahu ya magonjwa na kusaga vipande vipande, ewe madhabahu ya kuzuia ndoa na kupasua vipande vipande, ewe madhabahu ya vifungo na kufyeka, vunja vipande, na achilia moto wa damu ya mwanakondoo, na achilia radi, na achilia umeme kwenye mengoro, na kufyekelea mbali na kupasulia mbali kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja madhabahu sasa. Vunjika vipande vipande, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Vunja sasa kwa damu ya mwanakondoo, vunja, fyeka, vunja, achia, achia moto, achia moto. Silaha za vita zako zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome, ingawaje unaenda katika jinsi ya damu na nyama, hatufanyi vita jinsi ya damu na nyama. Vunja sasa, vunja sasa, sema kwa damu ya mwanakondoo, nazama kwenye ulimwengu roho, na vunja kila madhabahu iliyotengenezwa na madevil worshiper, na pasua kila madhabahu iliyotengenezwa na wakuu, na vunja kwa damu ya mwanakondoo iliyotengenezwa na majeshi ya wafu, na ipasua vipande vipande, na ifyekelea mbali, na ipasua kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja sasa kwa mamlaka. Pasua kwa damu ya mwanakondoo, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, tunavaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, tunavaa mamlaka, maana imeandikwa Jehova, tunaweza yote kupitia Kristo tutie nguvu. Imeandikwa kwa damu ya mwanakondoo, kila silaha iliyofanywa juu yetu haitofaulu, ama ulimi ulioinuka kutuhukumu sisi tutaihukumu mkosa. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya watu hawa, kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya mke wangu na familia yake, na zikamata kwenye ulimwengu roho, Nazivunja, nazipasua vipande vipande. Madhabahu ya magonjwa pasuka vipande vipande. Madhabahu iliyotengenezwa kitambo na ifyekelea mbali na ivunjilia mbali kwa damu ya kondoo. Madhabahu ya kuzuia ndoa pasuka vipande vipande. Madhabahu iliyotengenezwa juu ya ibilisi na kufyeka, nazifyeka, naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, nimepatiwa kwato za shaba, nitapiga mataifa mengi na vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, nazigeuza zinakuwa kama mavumbi. Madhabahu na ngome za magonjwa nazifyeka, maana silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Enyi ngome ya madhabahu, nazifyeka, nazisaga, nazipasua pasua kwa damu ya mwanakondoo, nazivunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, vunja vipande vipande, pasua kwa damu ya mwanakondoo, fyeka kwa damu ya mwanakondoo, haribu, ponda, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuvunje kafara zao sasa. Kafara zote za damu, damu ya paka vunja, damu ya ng'ombe pasua vipande vipande, damu ya binadamu fyeka kwa damu ya mwanakondoo. Sema naachia moto, naachia moto hiyo damu iliyotengenezwa kwenye kafara, kafara zao zilizotengenezwa juu yangu naziharibu kwa damu ya mwanakondoo, nazivunjilia mbali, naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Naachia moto. Ikiwa mimi ni mwana wa Mungu, basi naachia moto, ivunje madhabahu yote, ipasue kila kafara, kafara za magonjwa pasuka, kafara za kushindwa vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuharibu kafara zao sasa kwa damu ya Yesu. Vunja, achia moto, unayaweza yote kupitia Kristo kutia nguvu. Achia moto, achia radi kwa damu ya mwanakondoo. Sema naachia moto wa damu ya mwanakondoo, nateketeza kila kamba ya mauti, nateketeza kila kafara iliyotolewa kwa ajili yangu. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Mwombezi unaomba sasa, omba kwa mamlaka, omba kwa mamlaka. Wewe ni mwana wa Mungu, achilia moto, achilia moto kama Eliya. Sema naachilia moto, iwalambe, ilambe madhabahu yote, ilambe kafara zote, vunja kafara zote za kidamu, za magonjwa, pasua vipande vipande. Unavunja kafara ukivunja kila mikataba iliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, imeandikwa Jehova, umetubariki sisi kwenye baraka zote kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo, na kwa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa kwa sasa ile siri ya uasi inatenda kazi, lakini yuko azuiaye mpaka wakati atakaoondolewa. Na kwa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Hiyo kafara iliyotolewa ambayo inazuia mafanikio yangu, hiyo kafara iliyotolewa inazuia mafanikio ya watu hawa, hiyo kafara iliyotolewa kwenye madhabahu, iliyotolewa na wachawi, iliyotolewa na ganga, iliyotolewa na watu wa kuzimu, iliyotolewa na wakala wa kuzimu, na zikamata hiyo kafara iliyotolewa ya damu ya paka, hiyo kafara iliyotolewa ya damu ya binadamu, hiyo kafara iliyotolewa ya damu ya wanyama, na zikamata, na ziteketeza, na zivunja vipande vipande, na vunja kila maagano yaliyotengenezwa, na vunja kila kiapo iliyotengenezwa kwenye madhabahu ya giza, na pasua, na achia moto, na achia radi kwenye mengoro, pasuka vipande vipande, na teketeza leo, na vunja kila kafara iliyotolewa, pasuka, achia moto, sema na achia moto damu ya mwanakondoo, na achia radi, na teketeza kafara zao kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuachia moto sasa, anza kuachia moto, vunja kafara zao kwa damu ya mwanakondoo, pasua vipande vipande, pasua, usiogope. Kuna kafara imetolewa, usiolewe. Sema nateketeza, na choma, na achia moto wa damu ya mwanakondoo, achia, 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 achia moto, achia moto wa damu ya mwanakondoo. Ukitaka achilia upepo, sema naachilia upepo wa damu ya mwanakondoo, isombe kafara zote, isombe kila mikataba, isombe kila maagano, ipasue vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Achilia moto sasa, vunja kafara zao, vunja na mikataba yao kwa damu ya mwanakondoo, pasua vipande vipande. Silaha za vita zako zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Vaa chepeo la wokovu, toa upango rohoni, pasua vipande vipande. Neno la Mungu ni moto lao, neno la Mungu ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Kila alitaye jina la Bwana ataokolewa kwa damu ya mwanakondoo. Mungu amevunja mapigo ya shaba, amevunja malango ya chuma kwa damu ya mwanakondoo. Amekupatia hazina za gizani na mali iliyofichwa mali pasiri kwa damu ya mwanakondoo. Lakini vunja kwanza kafara zao, vunja kila mikataba, sema vunjika, vunjika ewe mikataba ya magonjwa, vunjika, vunjika ewe mikataba uliotengeneza kwa ajili yangu, pasuka vipande vipande, mikataba ya damu ya paka, vunjika vipande vipande, mikataba iliyotolewa juu ya ngao yao na ifyekelea mbali na ipasulia mbali kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, na ikamata anga kwa mikono ya chuma, na ikamata nchi kwa mikono ya chuma, na ikamata bahari na mashimo yake, kila madhabahu iliyotengenezwa juu ya watu hawa kwenye bahari, kwenye anga, madhabahu na kafara zote na zikamata, na zima moto wa madhabahu na uzima hiyo damu inayonena magonjwa juu ya watu hawa, hiyo damu inayonena Baba magonjwa juu na inyamazisha kwa damu ya mwanakondoo, na achilia moto wa damu ya mwanakondoo, pingu za magonjwa na zichana chana kwa damu ya mwanakondoo, hizo nira za magonjwa na zivunjilia mbali, hiyo kamba iliyotengenezwa ili kumshika kwenye magonjwa na ifyeka na ipasua, na achilia moto, na achilia radi, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kafara zao kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Vunja na mikataba, sema navunja kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yangu, kila mikataba iliyotengenezwa juu ya mke wangu na familia yangu, kila mikataba iliyotengenezwa juu ya biashara yangu, kila mikataba ya adui, kila mikataba ya mwaguzi, kila mikataba ya wachawi, naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Navunja na haribu na ponda vipande vipande, nateketeza, ponda, haribu, vunja, achia moto, sema naachia moto wa damu ya mwanakondoo, nageuka na kuwa miale ya moto, naiteketeza kwa damu ya mwanakondoo, na mtuma malaika achome, achome, achome kila mikataba kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, haribu, teketeza kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za Ibilisi. Imeandikwa kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi zote za Ibilisi. Wewe ndio mwana wa Adamu, sema nateketeza kwa damu ya mwanakondoo, navunja katika jina la Yesu Kristo, na haribu na ponda, nateketeza kwa damu ya mwanakondoo in Jesus name. Kwa damu ya Yesu vunja kila mikataba. Nataka sasa tuwakamate, tuwafunge, tuwaponde, tuwasage kwa damu ya mwanakondoo. Sema na wakamata wakuu wa anga, na wakamata wafalme wa anga, na wakamata kwa damu ya mwanakondoo, na wafunga matita matita, na wafunga, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Wachawi wote ambao wananihusu mimi, na wakamata na wafunga, maana imeandikwa usiwache mwanamke mchawi akaishi, kwa damu ya mwanakondoo. Na wakamata na wafunga, maana imeandikwa chochote nitakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Na wakamata na wafunga. Anza kuwafunga sasa, sema na wakusanya, na wakusanya, na wakusanya kwenye anga, na wakusanya kwenye bahari, na wafunga matita matita, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Unawafunga sasa, unawafunga sasa kila roho itokaye kuzimu, sema naikamata naifunga. Kila roho iliyotuma kukuangamiza na ikamata na ifunga. Kila roho iliyotuma kukumonita na ikamata na ifunga kwa damu ya mwanakondoo. Unaomba sasa, every monitoring spirit na ikamata na ifunga. Kila roho itokaye kuzimu na ikamata na ifunga. Wachawi na wakamata na wafunga. Adui zangu na wakamata na wafunga, na wafunga, na wafunga, na wafunga kwa pingu za chuma. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga. Chochote ambacho kinakuhusu wewe kimetoka kuzimu, unakikamata, unakifunga, maana imeandikwa chochote utakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni, na chochote utakachofungua hapa duniani basi kimefunguliwa na mbinguni. Anza kuwafunga sasa. Imeandikwa wakuu wao utawafunga kwa minyororo na wafalme wao utawafunga kwa pingu za chuma. Anza kuwafunga sasa. Wafunge, sema na wakamata wanaofanya kazi kwenye anga na wafunga, na wakamata wanaofanya kazi kwenye bahari na wafunga. Ewe mama mchawi na kukamata na kufunga, ewe nyanya mchawi na kukamata na kufunga, ewe rafiki mchawi na kukamata na kufunga, ewe mshirikina na kukamata na kufunga, ewe bishop mchawi na kukamata na kufunga. Maana imeandikwa, mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita, kwa mimi nitapiga mataifa, kwa mimi nitapiga wafalme. Enyi wafalme wa giza na wakamata na wafunga, enyi wenye nguvu wa giza na wakamata na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Every monitoring spirit unaikamata unaifunga kwa damu ya mwanakondoo. Every familiar spirit unaikamata unaifunga. Mchawi pia ni roho, unaikamata unaifunga. Sewe ewe jini makata, ewe jini subiani, ewe jini mahaba, na kukamata na kufunga. Enyi wenye nguvu na wakamata na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa hakuna wezaye kwenda kwa nyumba mwenye nguvu asipokumfunga, nami namfunga sasa, namfunga. Imeandikwa leo ndio ile siku ambaye Baba ameleta adui chini ya miguu yako, uwatende kama utakavyo. Anza kuachia moto sasa, anza kuachilia radi, anza kuachilia umeme. Sema naachilia moto, naachilia radi, na ponda adui zangu kwa damu ya mwanakondoo, na wafyekelea mbali, na wasaga saga, na wapasua waovu, na teta nao waovu, na pigana nao. Yamkini kuna sauti mingi, lakini kila sauti ina maana yake. Hii ni sauti ya Simba wa Yuda, hii ni sauti ya mtu kwenye wakati wake, hii ni sauti ya mtu kwenye zamu yake, hii ni sauti wa askari ya Asiyetayarika. Nakaa navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, maana nimekaa mahali pa Bwana pa vita, napigana nao, napigana na majeshi ovu, na waponda na wasagasaga na wageuza, wanakuwa kama kinyesi kwenye uso ya nchi kwa damu ya mwanakondoo, na wageuza wanakuwa kama vumbi kwenye uso ya nchi, na wapasua vipande vipande na wasaga kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Anza kuachilia moto sasa, anza kuwatoboa macho yao, anza kuwafyekelea mbali, anza kukata miguu yao, anza kukata mikono yao kwa damu ya mwanakondoo. Kulikuwa na mfalme anaitwa Adoni Bezeki. Adoni Bezeki alikatwa mikono yake. Wewe pia wakate vipande vipande, wakate mikono yao, wakate miguu yao, wakate mioyo yao. Biblia inasema mishale yao itatumika kuwadunga nayo mioyo na mpinde zao zitavunjwa. Anza kuwadunga mioyo kwa damu ya mwanakondoo. Utashangaa yule babu ukoo atakata uhai. Utashangaa wale wachawi utawajua kwa majina, wataanza kutayarika na kuaibika, watawekwa kwenye njia ya utelezi iliyojaa giza. Mungu ataamuru malaika zao awavunje, awapasue, watakuwa kama makapi. Maana Baba, imeandikwa, walikucheka kwenye udhaifu, lakini mwenye haki akianguka anasimama tena, akianguka mara saba anasimama tena. Amekufunga kwa minyororo, zile minyororo umezikatakata, unaanza kumfyeka aliyekuja kukufunga kwa magonjwa, unamfyeka aliyekuja kufunga ndoa yako, unamfyeka kwa damu ya mwanakondoo. Sema navaa chepeo la wokovu, natoa upango rohoni, na wafyeka na waponda, na kata miguu yao, na kata mikono yao, na pasua macho yao. Biblia inasema watapigwa kwa upofu na watapigwa kwa wazimu kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema mwanangu Dani, utakuwa kama nyoka kando ya barabara, utasonga visigino vya farasi na mpanda farasi ataanguka nyuma yao. Sema nasonga visigino vya magonjwa, nasonga visigino vya wachawi na vifyekelea mbali, na kata mishipa yao kwa damu ya mwanakondoo. Aonywaye mara mingi akishupava shingo, shingo yake itavunjwa na dawa itapatikana. Na vunja shingo yao kwa damu ya mwanakondoo, na wapiga na menemene tekeli na peresi. Imeandikwa, ufalme wao umeonekana, umechunguzika, ukaonekana na Mungu akaukomesha, ukaweka kwenye mizani, ukaonekana umevunjika. Na mimi navunja ufalme wao na wapasua vipande vipande na urarua kwa damu ya mwanakondoo. Ufalme wa magonjwa na ufyekelea mbali na upasulia mbali kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwapasua, anza kuwaponda kwa damu ya mwanakondoo. Wafanya malaika zake kama upepo na watumishi wake kama miali ya moto, na geuka na kuwa miali ya moto na wateketeza kwa damu ya mwanakondoo. Anayefanya kazi kwenye anga, vunjika vipande vipande. Aliyefanya magano kwenye makaburi, pasuka vipande vipande. Aliyefanya ninuke harufu ya shida na kufyekelea mbali, maana imeandikwa, nikamwona Yeshua mtumishi wa Mungu amesimama mbele za malaika na shetani amekaa mkono wake kulia ili ashindane naye. Na mkamata aliyekaa mkono wangu kulia na mfyekelea mbali, aliyekaa mkono wangu kushoto na mpasulia mbali, maana imeandikwa, wataanguka makumi elfu upande wa kulia na maelfu upande wa kushoto, lakini hawatanikaribia. Ile mishale ya magonjwa na ivunja vipande vipande, ile mishale ya kansa na ipasua na mfyeka yule mshtaki wangu na mvunja vipande vipande. Pasuka kwa damu ya mwanakondoo, vunjika vipande vipande, pasuka kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu ile. Vunja sasa, anza kuambia vunjika vipande vipande na kusaga saga na kuponda ponda na kukata kata kama vile Adoni Bezeki alivyokatwa kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika vipande vipande. Mungu, imeandikwa, Mungu alimpiga Farao na mkono wake wa kuume na mvunje, alipiga farasi na mpanda farasi, wapasue vipande vipande. Wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Anza kuwaponda sasa, anza kuwavunja kwa damu ya mwanakondoo in Jesus, wavunje sasa kwa damu ya mwanakondoo. Alafu sasa anza kuomba hivi, yoyote atakayetoka kwa mwili wake kuja kuniroga mimi, na mvunja na mpasua, na roho yote iliyobaki kwenye mwili wake na ukamata na ufunga na ushusha pande za mwisho za kuzimu. Wachawi akitoka kwenye mwili mkamate, mfunge, na chochote kilichobaki kwenye mwili pia kifunge. Alafu sasa anza kuomba sasa, navunja msaada wake kwa damu ya mwanakondoo, navunja ngao yake kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu la mchawi yoyote anayetoka kwenye mwili kuja kuniroga mimi, na mkamata na mfunga na mponda, na chochote kilichobaki kwenye mwili wake na kikamata na kifunga na kiponda kwa damu ya mwanakondoo, na usaidizi wake na ukamata na uvunja na uponda, na wasaidizi wake na wakamata na wavunja na waponda kwa damu ya mwanakondoo, na kafara yake ya ulinzi na ikamata na ivunja na iharibu kwa damu ya mwanakondoo, na ivunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Ukiomba hivyo kama mchawi ni mama atakata roho. Ukiomba hivyo kama mchawi ni dada atakata roho kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema usiwache mwanamke mchawi akaishi. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwavunja, endelea kuwavunja, endelea kuwapasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo.
In Jesus. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Mchawi yoyote atakayetoka kwenye mwili kuja kuniroga mimi, mchawi yoyote atakayetoka kwenye mwili kuja kuroga watu wao, kila roho itakayetoka kuzimu inakuja kuroga na ikamata na ifunga, kama ni roho ya wanyama, kama ni roho ya binadamu, kama ni watu waliokufa kitambo, na wakamata na wafunga, na ndani ya mwili ya huyo mchawi, kila roho itakayobaki ndani na ikamata na ifunga kwa damu ya mwanakondoo, na ishusha pande za mwisho za kuzimu, na kamata usaidizi wake na ufyeka lile kundi lake na lipasua vipande vipande, ile kikao chake na kivunja vipande vipande, na ada yake ya uaguzi na ikamata na ipasua vipande vipande, na watetezi wake na wakamata na wapasua vipande vipande, waliokula kiapo kumsaidia na wakamata na wapasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, na kafara yake ya ulinzi na ikamata na ifyeka na ifyeka na ipasua vipande vipande. Sitapata ghadhabu mimi kama Wanaisraeli waliopata ghadhabu wakarudi manyumbani. Na kataa na songa mbele kwa damu ya mwanakondoo, na kamata usaidizi wake na ufyeka, maana amenitangulia ili kuleta magonjwa, ametangulia watu hao ili kuleta ushirikina, ametangulia ili kufunga njia zao, na wakamata. Ewe kerubi funikae, hautafunika maisha yao kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, Bwana alisababisha moto kwa kutoka ndani yako ukateketea, ukachekwa na wafalme kwa damu ya mwanakondoo, ukafanywa chombo cha fedhea, nami na kufanya chombo cha fedhea kwa damu ya mwanakondoo. Wachawi na wapaka kinyesi kwa damu ya mwanakondoo, aibu yao itakuwa juu ya kichwa chao kwa damu ya mwanakondoo. Akitoka kwa mwili kwenda kuroga watoa, na mkamata na mfunga kwa damu ya mwanakondoo. Akivaa umbo akuwe kama paka, na mfunga, anabaki kuwa paka kwa damu ya mwanakondoo leo na hata milele. Akigeuka akichukua umbo la mnyama, na mfunga kwenye umbo hilo, na mshusha pande za mwisho za kuzimu, na haribu silaha zake, na haribu wafalme wake, na haribu mafundo yake, na yapasua vipande vipande. Maana imeandikwa, pasipatikane kwetu mtu anayerogwa kwa kupiga mafundo yoyote awaye aliyetengeneza mafundo ya magonjwa juu ya watu hao, yoyote awaye aliyetengeneza mafundo akatengeneza vifungo za kuzimu, na mkamata na vifungo zake na zipasua pasua. Maana imeandikwa, zile mizigo mizito itatuliwa mabegani mwetu, na zile nira zitalegezwa kwa mafuta. Na legeza nira za magonjwa nikizikatakata, na chana kamba za ufukara, na chana kamba za magonjwa, mafundo yote na zipasua pasua. Anayezuia tusimiliki na mfyeka, maana imeandikwa, mahali tutakapokanyaga na waya miguu yetu tutapamiliki. Anayezuia tusimiliki magari na kukamata na kufyeka, achia, achia, achia. Aliyetengeneza madhabahu ya giza juu ya watu wetu na zikamata na zifyeka. Aliyetengeneza madhabahu ya kuzimu juu ya watu hao na zikamata na ziangusha na ziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Maana mimi nimeitwa kwa jina lako, na imeandikwa, ikiwa watu wako walio kusanyika kwa jina lako wakinyenyekea na kuomba, wakiacha njia zao potofu, kutoka mbinguni utawasaidia na utaponya nchi yao. Leo navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, maana ulitujua toka asili. Sisi ni washindi toka asili, sisi ni waweza toka asili. Navaa mamlaka, navaa utukufu, nafyeka kila kizuizi kilichowekwa, kila kifungo kilichowekwa juu yangu ama juu ya mke wangu na familia yake, kila kifungo iliyowekwa juu ya watu, na zichana chana kwa damu ya mwanakondoo. Na achia moto, na achia radi, pasuka vipande vipande, vunjika kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Unavunja kwa mamlaka, unapasua kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Katika jina la Yesu Kristo, vunja vipande vipande, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Wewe ni mshindi zaidi ya mshindi katika yule akupendaye. Kwa damu ya mwanakondoo ameandaa meza mbele ya adui yako. Kwa damu ya mwanakondoo, wewe ndio shamba la Mungu, wewe ndio ngome yake, wewe ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa katika jina la Yesu Kristo? Enyi milango ya magonjwa na kufyekelea mbali, enyi milango ya ufukara, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Waanza kuambia inukeni, inukeni enyi malango ya kuzimu, mfalme wa utukufu apate kuingia. Inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Enyi milango ya magonjwa unazitaja, enyi unajua shida yako, wewe ndio unajua shida yako, unasema enyi milango ya ufukara na wakamata, inukeni mfalme wa utukufu apate kuingia. Enyi milango mliotengenezwa ya magonjwa, inuka, mfalme wa utukufu apate kuingia, anayezuia na kukamata na kuvunja vipande vipande. Start addressing your problems. Ni kama unaongea na mtu, ni kama unaongea na binadamu. Kumbuka katika kila tatizo kuna roho, unaongea na ile roho ina masikio. Ndio maana ukisema katika jina la Yesu Kristo, ewe jua simama, katika jina la Yesu Kristo, ewe mwanga simama, inasimama, maana inasikia sauti ya mwana wa damu.
In Jesus name. Anza kuziambia sasa, sema inukeni, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Inukeni enyi malango ya magonjwa, mfalme wa utukufu apate kuingia. Inukeni enyi malango ya kuzuia ndoa, mfalme wa utukufu apate kuingia. Yoyote anayepanga kunizuia na kukamata na kukanyaga kanyaga na kugeuza, unakuwa kama mavumbi. Yoyote anataka kuzuia maisha yangu na kukamata na kuvunja vipande vipande na kupasua kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Anza kuambia sasa, enyi malango ya kuzimu, enyi malango ya ufukara na wakamata, enyi malango ya kuzuia ndoa na wakamata na wafyeka na wapasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Leo unatoka na nyota zako, unatoka na familia yako, unatoka na kila kitu chako, unatoka na mikono yako, unatoka kwenye kamba za magonjwa. Imeandikwa, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamekuwa mawindo, wala hakuna okoaye wala hakuna aitaye. Leo unatoka kwenye mashimo, unatoka, unaanza kuziambia in Jesus name, inukeni, inukeni, you gates of hell, inukeni kwa damu ya mwanakondoo, mfalme wa utukufu apate kuingia. Unaanza kuongea na shida yako sasa, unaanza kuaddress your problem. Kama ni ufukara, unasema katika jina la Yesu Kristo, inuka ewe roho ya ufukara, mfalme wa utukufu anaingia kwa damu ya mwanakondoo. Inuka inuka ewe malango ya kuzuia ndoa, mfalme wa utukufu anapata kuingia. Inuka leo, natoka na nyota zangu, natoka kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name. Oh, in Jesus name. Omba kama omba, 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 usiogope. Omba kwa damu ya mwanakondoo. Omba, vunja, haribu, teketeza kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele. Imeandikwa sisi ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitotufikia sisi kwa damu ya mwanakondoo. Enyi malango ya magonjwa na wakamata na wafyeka, inukeni enyi malango ya milele, wafalme wa utukufu apate tuingia. Tunatoka na nyota zetu, tunatoka kwenye kamba za magonjwa, tunatoka. Anayezuia na kukamata na kufyeka kwa damu ya mwanakondoo, anayezuia tusimiliki gari na kukamata na kupasua vipande vipande. Inukeni enyi malango ya magonjwa, inukeni enyi malango ya kuzimu, inukeni. Na asha moto wa damu ya mwanakondoo, na asha moto, moto wa damu ya mwanakondoo, na teketeza kila kamba ya magonjwa, na teketeza kila nira ya kuzimu, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Nira iliyotoka kuzimu inayonifunga mimi na kupasua, nira ya kuzuia ndoa na kupasua, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Tunatumia silaha za Bwana za vita. Silaha za Bwana za vita. Hatupigani vita, hatupigani vita kama hatujui. Paulo anasema unapokimbia unakimbia kama mtu anayetaka kupatiwa tuzo. Tunakimbia, hatupigi ngumi kwenye upepo, tunapiga ngumi vitu ambazo tunaviona kwenye ulimwengu wa roho, tunaziangusha, tunazivunja, tunaziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuvunje sasa kila ndoa ya kishetani, tuharibu kila ndoa, ndoa uliofungishwa, maybe umefungishwa ndoa na monitoring spirit, maybe umefungishwa ndoa na mababu wa kitambo aliye na mwili na asiye na mwili. Nataka tuvunje, tunavunja kwa mamlaka, tunavunja kwa ujumla. Unasema kila ndoa ya kishetani iliyonifungishiwa mimi naipasua vipande vipande, kila ndoa na pete zao naziharibu kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, na achilia moto na haribu kila ndoa, na vunja vunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Yule babu wa ukoo namteketeza kwa damu ya mwanakondoo, aliyekuja kunifungisha ndoa kwenye bahari, vunjika vipande vipande kwa damu. Anza kufyeka, anza kuharibu ndoa zao, vunja na pete zao, vunja na watoto wa giza, pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, vunja usiharibu, pasua vipande vipande, vunja usiharibu, teketeza kwa damu ya mwanakondoo. Utashangaa leo yule bibi atakufuata, utashangaa leo yule nyanya atakufuata, utashangaa leo wale watoto wa giza utawaona na sura zao kwa damu ya mwanakondoo. Anza kufyeka sasa kila ndoa ya giza, anza kupasua pasua, anza kufyeka. Wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa wewe utapiga mataifa, kwa wewe utapiga wafalme, kwa wewe utapiga mzee, utapiga kijana, kwa wewe utapiga farasi na mpanda farasi, yani kwa wewe utapiga magari na waendeshaji. Anza kuwafyeka, sema naharibu kila ndoa ya giza, na vunja vipande vipande, na pasua kwa damu ya mwanakondoo. Maana Mungu ni roho, na palipo roho wake pana uhuru. Natangaza uhuru juu ya ndoa ya giza, natangaza uhuru juu ya kila ndoa ya kuzimu, natangaza uhuru, nafyeka ndoa ya monitoring spirit, na ipasua vipande vipande, ndoa ya familia spirit na ipasua vipande vipande, ndoa ya wachawi na ipasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuharibu ndoa sasa.
Na pete zao na makaratasi zao na maagano zao, anza kuvunja, anza kuharibu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja usiharibu, haribu, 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 haribu kwa dakika moja tu. Nataka uvunje, usiogope. Vunja, sema nateketeza, najitenga nao, najitenga nao kwa damu ya mwanakondoo. Nakataa, nakataa, unasema nakataa, najitenga nao, navunja pete zao, naharibu ngome zao, na teketeza kwa damu ya mwanakondoo, navunja, naponda, nakataa kwa damu ya mwanakondoo, najitenga na kila madhabahu kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, nava mamlaka kama mwana wa Mungu, nava mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo, navunja kila ndoa ya kishetani iliyofungishwa toa, napasua vipande vipande na pete zao nazisagasaga kwa damu ya mwanakondoo, na watoto wao wa giza na wapasua kwa damu ya mwanakondoo. Aliyekuwa anatumia nyota na mfyeka, aliyekuja kumfungisha nyota na mfyeka, aliyekuja kumfungisha ndoa na mpasua na mwangamiza kwa damu ya mwanakondoo, na haribu kila pete ya uchumba yao, na fyeka kila pete zao, na zipasua vipande vipande, pasuka pasuka, vunjika vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Na haribu leo, na vunja leo, anza kuvunja sasa, vunja kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, pasua vipande vipande, haribu, teketeza, fyeka fyeka, usiogope, pasua, usiogope, kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu ile, vunja vipande vipande, saga kwa damu ya mwanakondoo. Sema naachilia moto, naachilia radi, navunja kila pete ya kishetani, napasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Kama unaweza sema pia, najitenga na kila madhabahu ya giza, najitenga na kila madhabahu ya spiritual spouse, najitenga na kila madhabahu zao, najitenga na kila madhabahu za ukoo, najitenga na kila madhabahu za magonjwa, najitenga kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Vunjika vipande vipande, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Vunja vunja, dakika moja tu sasa tuanze kuvunja kila roho ya kutoka kuzimu, kila roho ambayo imeleta magonjwa, tuanze kuzinyofoa, tuanze kuziteketeza, tuanze kuzifyekelea mbali kwa damu ya mwanakondoo. Saa ipo na saa yaja ambaye mwanadamu ambao wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Endelea kuvunja, haribu, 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 vunja kwa damu mwanakondoo, pasua vipande vipande kwa damu mwanakondoo. Kila madhabahu ya magonjwa fyeka kwa damu mwanakondoo, kila kamba ya magonjwa vunja kwa damu mwanakondoo. Mwombezi anaomba sasa, nikamwona Daudi mtumishi wangu, nikampaka mafuta mabichi, wanaovu watamwonea, nitawaponda mbele zake. Anza kuwaponda sasa, anza kuwavunja, anza kuwapasua pasua, anza kufyeka. Sema navunja kila roho yatokaye kuzimu iliyonifungisha ndoa, naipasua vipande vipande. Kila ndoa ya giza pasuka, kila ndoa iliyofungishwa mimi ama mke wangu na familia, naifyeka naiangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Madevil worship na wakamata na ndoa zao na wafyeka, pete zao nazikamata, mkufu yao naikamata kwa damu ya mwanakondoo, bracelet zao nazikamata, nazifyeka, nazivunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu vunja, haribu kwa damu ya mwanakondoo, teketeza kwa damu ya Yesu, fyeka kwa damu ya mwanakondoo. Tuko karibu kumaliza in the next 20 minutes, tuanze kuvunja, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tunyofoe kila roho iliyopandwa na ndani yako na haijatoka kwa Mungu. Nataka tuikate kate, nataka tuichane chane, nataka lilo pando la magonjwa tulivunjilie mbali, lilo pando la kuzimu tulifyekelee mbali kwa damu ya mwanakondoo. Unaing'oa kwenye shina, unaing'oa kwenye shina. Pando la ufukara unaing'oa kwenye shina, pando la kuzuia ndoa unaling'oa kwenye shina. Sema katika jina la Yesu Kristo, na mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, kila pando ambalo halina matunda juu ya maisha yangu naing'oa kwa damu ya mwanakondoo. Kila pando la magonjwa nainyofoa, kila roho itokaye kuzimu iliyotengenezewa ndani nainyofoa, kila roho iliyotengenezewa nje naichanachana kwa damu ya mwanakondoo, naivunja, naiponda kwa damu ya mwanakondoo. Mimi ni kiumbe huru kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name. Anza kuvunja kila pando la kuzimu, anza kufyeka kila pando liletao magonjwa, anza kuharibu, anza kuponda ponda kila pando inayezuia baraka zako, vunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo, kila pando la magonjwa vunja, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Kila pando la kutoka kuzimu vunja, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Pasua vipande vipande, angamiza kwa damu ya Yesu. Vunja, sema nanyofoa kila roho iliyoleta magonjwa, nanyofoa kila roho iliyoleta ufukara, nanyofoa kila roho kwa damu ya mwanakondoo.
In Jesus name. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele. Imeandikwa Mungu ni roho, na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Katika jina la Yesu Kristo, kila pando ambalo Baba hujalipanda juu ya maisha yangu, kila pando ambalo hujalipanda juu ya mke wangu na familia yake, kila pando ambalo hujalipanda juu ya watoa, kila pando ambalo hujalipanda juu ya Lish, juu ya Jaberi, kila pando ambalo hujalipanda juu ya Elisa, nazikamata kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila pando ambalo hujalipanda juu ya Idris, nazikamata, nazing'oa kwenye mizizi, mapando yote yaliyo nje, mapando yaliyo ndani, nazifyekelea mbali, naziteketeza hayo mapando ya magonjwa juu ya asali, nazikamata, maana imeandikwa shoka liko tayari, tayari kukata kila pando ambalo lina matunda. Hiyo pando la magonjwa nalifyekelea mbali, hiyo pando ya kuzuia ndoa, kila roho itokaye kuzimu iliyoleta maangamizi, kila roho inayotoka kwenye bahari na ikamata, kila roho inayotoka kwenye anga na ikamata, kila kafara iliyotuma roho na zikamata kwa damu ya Mwana-Kondoo. Jini makata na zikamata, jini narinari na zikamata, majoka mashetani na zikamata, ambazo ndizo roho za magonjwa na zikamata, na zifyeka, na zipasua, na zinyofoa, na zimvunja kwa damu ya Mwana-Kondoo, na ng'oa kila pando na mizizi yake kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mapando ya kuzuia ndoa na yang'oa kwa damu ya Mwana-Kondoo, mapando ya kuleta magonjwa na yang'oa kwa damu ya Mwana-Kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu. Biblia inasema ombeni chochote mtakacho nanyi mtapewa. Kwa damu ya Mwana-Kondoo unatoa kila pando la giza, unaweka pando la afya njema kwa damu ya Mwana-Kondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, vunja kila pando kwa damu ya Mwana-Kondoo, pasua kila pando, endelea kung'oa sasa kila pando, kila roho iliyo nje, iliyo ndani, vunja vipande vipande. Anaweza kutegea jini nje, fyeka kwa jana, kwa damu ya Mwana-Kondoo, vunja, ng'oa kila pando la ufukara, pasua vipande vipande kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kwa damu ya Yesu. Biblia inasema ndipo Bwana akageuza umateka wa Ayubu, naye Bwana akambariki mara mbili zaidi, nao mwisho wa Ayubu ukakuwa bora kuliko mwanzo. Nataka pia sisi tugeuze umateka sasa, tugeuze umateka ile hali ambayo unapitia sasa, sio maisha yako. Nasema katika jina la Yesu Kristo, umateka naopitia mimi na ugeuza unakuwa afya njema. Umateka naopitia mimi na ugeuza, unageuza wewe sana, unajua shida yako, kwa damu ya Mwana-Kondoo unageuza, unageuza. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, basi geuza mawe haya yawe mkate. Kama sisi ni wana wa Mungu tunaweza, kumbe tunaweza geuza hali yote, tunaweza igeuza. Ni wewe unaongea tu, unasema katika jina la Yesu Kristo, umateka wa magonjwa na ugeuza unakuwa afya. Katika jina la Yesu Kristo, umateka walionifunga mimi na ugeuza unakuwa mafanikio kwa damu ya Mwana-Kondoo. Anza kugeuza maisha yako sasa, anza kugeuza maisha yako kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kama ndoa yako imeharibika, unaigeuza, unakuwa ndoa, inakuwa ndoa nzuri. Ushavunja madhabahu, ni wewe unanena sasa, unanenea shida zako, unanenea maisha yako, unaanza kunena, sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Umateka nilionao sasa, umateka kuzuia ndoa, umateka kuzuia masomo, umateka kuzuia gari, umateka wa kuzuia watoto wangu, na ugeuza, na ugeuza kwa damu ya Mwana-Kondoo, na ugeuza ufukara huu, na ugeuza unakuwa baraka kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu magonjwa haya na yageuza. Anza kugeuza sasa, sema na geuza, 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 geuza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Umateka unaopitia unaugeuza, unakuwa mafanikio kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kugeuza sasa, inakuwa sawasawa na maneno yako. Imeandikwa, alaaniwe mtu ule anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Sisi hatutalaaniwa, sisi ni masihi wa Bwana. Tunafanya kazi ya Mungu kwa kumaanisha, tunafanya kazi ya Mungu kwa damu, kwa uwezo na kwa utukufu. Imeandikwa, alaaniwe mtu ule anayezuia upanga wake usipate damu. Unawafyeka wachawi. Kama ni mama anapasuka vipande vipande, kama ni dada anapasuka vipande vipande kwa damu ya Mwana-Kondoo. Lakini sasa tunageuza umateka, sema nageuza umateka anaopitia sasa, na ugeuza unakuwa baraka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Umateka huu wa magonjwa na ugeuza unakuwa afya njema kwa damu ya Mwana-Kondoo. Sema geuza, geuza, geuza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wewe ni mwana wa Mungu, unaweza kugeuza hata mawe yakawa mkate. Unaweza geuza hali yako ikakuwa yenye baraka. Unaweza geuza ndoa yako ikakuwa ndoa yenye mafanikio. Sema nageuza, nageuza, nageuza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Geuza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Geuza, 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 geuza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, na mamlaka tena kwa damu ya Mwana-Kondoo. Imeandikwa, Mungu akageuza umateka wa Ayubu, naye Mungu akambariki mara mbili zaidi, nao mwisho wa Ayubu ukakuwa bora kuliko mwanzo. Imeandikwa, watu hawa ndio waliotekwa.
Ibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo, wala hakuna okoaye. Kwa damu ya mwanakondoo imeandikwa, Bwana itoe nafsi yetu kwenye vifungo ili tupate kukuhimili na mikateo kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Na vaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, na geuza umateka watu wao wanaopitia, na ugeuza umateka wa kuzimu, na ugeuza unakuwa mafanikio kwa damu ya mwanakondoo. Umateka wa magonjwa na ugeuza unakuwa afya njema kwa damu ya mwanakondoo. Anayezuia na mpasua vipande vipande, anayezuia na mfyeka kwa damu mwanakondoo. Maana imeandikwa, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake aletaye. Anayeleta makwazo analeta umateka wa magonjwa, na mkamata na mfyekelea mbali, na geuza umateka wa kukosa gari, na geuza umateka wa ufukara, na ugeuza umateka wa magonjwa, na ugeuza unakuwa afya, umateka wa ufukara na ugeuza unakuwa maisha yenye mafanikio kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, utatubariki sote tuingiapo na tutokapo. Imeandikwa, hautaacha mguu wetu usongezwe, utatulinda tuingiapo, utatulinda tutokapo. Imeandikwa, malaika zako Jehova watatuinua tusijikwae kwenye jiwe. Kwa damu ya mwanakondoo. Anayeleta makwazo juu ya maisha yangu na mfyeka, na geuza ule umateka, na ugeuza geuza umateka wa magonjwa, na ugeuza geuza umateka wa ufukara, na ugeuza umateka unaopitia toa, na ugeuza aliyeleta umateka juu yake, na mkamata, na watoa kwenye mashimo ya kichawi, na watoa kwenye kamba za mauti, na watoa kwenye kamba za ukoo, na watoa kwenye kamba za mizimu ya ukoo, na watoa kwa damu ya mwanakondoo. Mapaka wa kichawi na wafyeka, maumbo wa kichawi na wafyeka, roho za watu waliokufa na zikamata, wanadamu wasio na mwili anayezuia maisha yake na kukamata na kufyekelea mbali. Pasuka, achia, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Unatumia silaha za Bwana za vita. Hivyo ndo unaomba sasa, unaomba kwa mamlaka, sema navunja kamba za mauti, nafyeka kila kifungo ya kichawi, nafyeka kila kifungo ya ndoa, napasua kila kifungo ya mafanikio, napasua kila kifungo ya akili, napasua, napasua kwa damu ya mwanao. Unaanza kuachilia moto, unaanza kuachilia radi, sema nakata kila kifungo aliyenifunga mimi, napasua kila kifungo kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja kila kifungo, kila kifungo anza kupasua kwa dakika moja tu. Vunja kila kifungo kwa damu ya mwanakondoo, pasua kila kifungo in Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tukamate kila system. Kuna system za ulimwengu zimetengenezwa kukuweka wewe kwenye udhaifu. Kuna system zimetengenezwa za dunia, system za afya, system za pesa. Nataka tuzikamate. We go against all systems za dunia ambazo tunazuia. Una bridge leo. Leo tunaenda ku bridge system za kichawi, tunaenda ku bridge system za mafanikio, tunaenda ku bridge system zao za afya, tunazivunja mbali. Kuna wakuu wameshikilia system ile area ambayo unaishi, kuna mkuu ameshikilia, ameleta system, hataki watu wa pale wakuwe na magari, hataki watu wa pale wakuwe na mashamba, hataki watu wa pale wafanikiwe, hataki watu wa pale. Ndio maana kuna watu, kuna mali tu watu wanakunywa pombe. Kuna mkuu sasa ameweka system pale, sema katika jina la Yesu Kristo, nakamata wakuu wote walioshika mifumo ya ulimwengu na wakamata, wafalme wote walioshika mifumo ya ulimwengu na wakamata, wachawi wote wanaleta mifumo na wakamata, wanaoshika system zote za maisha na wakamata, na vunja kila system ya uchawi, na pasua kila system ya pesa, na vunja, na fyeka, na miliki mimi kwa damu. Unaanza kusema na miliki mimi kwa damu mwanakondoo. Unaanza kumiliki sasa, unavunja mwenye system, unaimiliki wewe kwa damu mwanakondoo. Anza kuvunja sasa wenye mifumo, wapasue, wafyekele mbali, waharibu kwa damu ya mwanakondoo. Ukianza kuvunja vile, utashangaa wale wakuu wataachia biashara yako, utashangaa wenye system wataashiria mafanikio yako, utashangaa wenye system wataachilia ndoa yako kwa damu ya mwanakondoo. I go against every system za ulimwengu and all kingdom of darkness, na vunja vipande vipande, na wakamata kwenye anga, na wafunga, na wapasua. Anayeshika mifumo ya dunia na mkamata, anayeshika mifumo ya mali napoishi na mkamata, anayeshika mifumo ya familia na mkamata, yule mkuu wa ukoo na mkamata, aliyeweka mifumo akatengeneza pattern kwenye ukoo na mkamata, na mfunga, na mponda kwa damu ya mwanakondoo. Achia na miliki mimi kama mtawala halisi, na miliki magari, na miliki mashamba. Unaanza kunena sasa juu ya maisha yako, umemkamata mwenye sisi, unasema na miliki ndoa, na miliki biashara, na miliki mashamba kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, kumbukeni na rehema za Yesu Kristo, ingawaje alikuwa tajiri akaishi maisha ya umaskini ili sisi tuishi maisha ya utajiri kwa damu ya mwanakondoo. Utajiri unaomiliki, lakini kuna ule ametengeneza system akakufunga akili. Ndio maana una believe kuna watu wanafaa kuishi Runda, lakini si wewe. Lakini kwa damu ya mwanakondoo tunakamata nao, tunaishi nao huko huko wanapoishi, tunaishi nao, tunawafyeka na tunamiliki mahali pao, tunawafyeka na tunamiliki. Kuna watu wamekweza, tunawafyeka na tunamiliki magari kwa damu ya mwanakondoo.
In Jesus name. Kwani wao ni kina nani? Wao pia ni watu kama wewe, wao pia wana mwili, wewe pia una mwili, wao pia wanatembea kama wewe, wao pia wanaongea kama wewe. Unamiliki sasa, lakini lazima umkamate mwenye sisi, umfyeke, umpasue, umvunje vipande vipande, alafu unamiliki, unamiliki kwa damu ya mwanakondoo. Utashangaa leo biashara yako itaanza kupata mafanikio, utashangaa leo ndoa yako itaanza kupata mafanikio, utashangaa mtu atatoka tu from nowhere, atakushika mkono, atakuvusha kwa kuwa umemvunja aliyeshika system, umempasua aliyeshika mifumo, umempasua yule mkuu wa ukoo ametengeneza pattern, watu wanakufa kwa magonjwa, ametengeneza pattern, watu waolewe. Unamkamata, unasema katika jina la Yesu Kristo, ule mkuu aliyetengeneza system za ulimwengu, yule mkuu wa ukoo aliyetengeneza pattern za ukoo, namkamata, namfyeka, nampasua vipande vipande, achia, achia, achia. Yule mkuu aliyekamata system za pesa, namkamata, namfyeka kwa damu ya mwanakondoo, maana fedha na mali ni za Bwana, anampenda ampendaye, aombaye kwa bidii atampata. Utajiri na heshima ziko naye, na mali inayodumu kwa damu ya mwanakondoo. Unamkamata mwenye system, unamfyeka, unamiliki wewe kwa damu ya mwanakondoo. Nimewaona watumishi wamepanda farasi na wafalme wanatembea, vyote ni ubatili. Wewe ni mfalme lakini unatembea kwa miguu ili kupasa kuwe na gari, unatembea kwa miguu ili kupasa umiliki mashamba, unatembea pale, unaishi kwa nyumba isiyojulikana, unafaa uishi kwenye nyumba fulani fulani, unaishi mtaa fulani kwa mfugo mbwa, unafaa uishi kwenye manyumba ya kifahari, lakini umeshikwa, unawakamata, unawakamata. Aliyemiliki maisha yako unamkamata, aliyemiliki anga unamkamata, unamfyeka, unampasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu. Vunja sasa anayemiliki kwa damu mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba navaa mamlaka tena kwa damu mwanakondoo, na wakamata wafalme wote waliomiliki system za afya, na wakamata wafalme wote waliomiliki system za mafanikio, na wakamata wafalme wote waliomiliki system za kupata mtaji, na wakamata wafalme wote waliomiliki maisha, na wakamata kwenye migogoro, na wakamata na wafunga matita matita, maana mimi ndio mmiliki halisi. Mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu ili nije nitawale. Anayemiliki anga na mkamata na mfunga, anayemiliki nchi na mkamata na mfunga, anayemiliki ukoo za watoa na mkamata, yule babu wa ukoo, ule nyanya asiye na mwili na mkamata na mfunga, aliyeleta mifumo ya familia na mkamata na mfyeka na mpasua vipande vipande na mporomosha chini na mdondosha. Leo tunamiliki sisi kwa damu ya mwanakondoo. Anayemiliki mafanikio, anayemiliki manyumba na mkamata na mfyeka, yule mkuu mkuu na mkuu wao na wakamata na waponda na waponda. Neno la Mungu ni moto lao, na achilia moto juu yao na wateketeza. Achia, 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 achia aliyemiliki familia ya mke wangu akatengeneza system za kizake zake za kichawi na mkamata. Aliyemiliki maisha ya Emi na mkamata. Aliyemiliki maisha ya Nish na mkamata. Wakuu wote wa anga wanaomiliki anga na wafyekelea mbali na wapasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja vipande vipande, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Nimesikia amepasuka hapa, kumetokea na sauti fulani kama bomu. Nimesikia amepasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, usiogope, pasua vipande vipande. In Jesus name. Vunja mmiliki, pasua vipande vipande. Amekujia kwa magonjwa, amekujia kikumiliki, unamkamata, unamfyeka, unasema katika jina la Yesu Kristo, amenijia kunimiliki, namkamata, namfyeka. Amenijia kumiliki maisha yangu, namkamata, nampasua. Amenijia kumiliki ndoa, namkamata, namfyeka kwa damu ya mwanakondoo. Hapa nimesikia amepasuka, lazima pia kwako apasuke vipande vipande. Anayemiliki maisha yangu namkamata, aliyeshika system za ndoa yangu namkamata, aliyeshika system ya mafanikio yangu namkamata, aliyeshika system zangu namkamata, namfyeka, namfyeka. Anza kumfyeka sasa, anza kumfyeka, sema na wadondosha, na miliki mimi kwa damu ya mwanakondoo. Aliyemiliki biashara namkamata, namdondosha, na miliki mimi kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo, aliyetoa sauti kama ya bomu na kukamata na kunyamazisha kwa damu ya mwanakondoo. Ewe mmiliki unayemiliki anga na kukamata na kupasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, aliyemiliki maisha toa na kukamata na kufyekelea mbali kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, mwanadamu ni nani? Mtu ni kitu gani? Hata ukamweka juu kidogo kuliko malaika, ukaweka kila kitu chini ya miguu yake. Tunatawala sisi, tunatawala sisi kwa damu ya mwanakondoo. Tuko na utukufu, tunatawala biashara, tunatawala afya, yani kwa damu ya sisi ndo wamiliki halisi, lakini wamejipanga wakuu wanamiliki biashara. Sema na kukamata anayemiliki ndoa na kuvunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai.
Kwa damu ya Yesu nataka tuvunje sasa, tufute kila chapa, kila chapa, kila chapa ya mauti, tuvunje kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu. Kama kuna mtu anatembelewa na vitu kwenye mwili, unasema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa mwilini mwangu niko na chapa za damu ya mwanakondoo, kitu yote kisinitaabishe katika jina la Yesu Kristo. Nafuta kila chapa ya kuzimu, nafuta kila chapa ya kutoka kuzimu, nafuta kila chapa iletaye mauti, naifutilia mbali, naifutilia mbali kila chapa ya kuzimu, naikamata kila chapa na mihuri naifuta, chapa ya magonjwa naifuta, chapa ya ukoo naifuta kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu vunja vipande vipande, futa kila chapa. Nataka tujenge madhabahu alafu tuweke ulinzi, alafu tumalize sote kwa moja. Nimesikia mkuu amepasuka, nimesikia sauti imelia pa, amepasuka tumbo, amepigwa na panga, amepigwa na panga la Helen, amepigwa na panga la Lish, amepigwa na panga la Idris. Panga limefika hapa, limempasua, amekuja kupasukia kwangu na mimi nimemkamata mpaka nimesikia prr. Anza kuwavunja, anza kuwapasua sasa, anza kuwafyeka. Futa kila chapa, futa kila chapa, futa kila chapa, futa kila chapa. Anza kufuta kila chapa. Unasema katika jina la Yesu Kristo, mwilini mwangu niko na chapa za damu ya mwanakondoo, mtu yote asinitaabishe. Nafuta kila chapa ya magonjwa, nafuta kila chapa ya kushindwa, nafuta kila chapa ya kuzimu, naifuta katika jina la Yesu Kristo. Nafuta, nafuta kila chapa na mihuri ya kuzimu, nafuta kila chapa, kila chapa ulioniwekea kwenye mengoro, chapa ya kumilikiwa, naifuta kwa damu ya mwanakondoo. Amepasuka, amevunjika vipande vipande. Nafuta kila chapa ya magonjwa, nafuta kila chapa, futa kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, futa, futa, futa. Sema nafuta, maana mwilini mwangu niko na chapa za damu ya mwanakondoo. Chochote ambacho kinatembea kwenye mwili kinaniwekea chapa, naifutilia mbali kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa ukishafuta chapa, mbona sio ndio utafuta chapa? Futa kila chapa na mihuri, sema nafuta kwa damu ya mwanakondoo, nafuta kila chapa ya kuzimu, nafuta kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kwa damu ya mwanakondoo, vunja vipande vipande. Malaika Mungu fanya matua kuwalinda wale wanaomwabudu. Malaika wa Mungu ako pamoja nawe. Futa kila chapa kwa damu ya mwanakondoo. Alafu tuweke sheria before tujenge madhabahu, tuweke sheria kwenye ulimwengu wa roho. Nataka tuweke sheria kwenye ulimwengu wa roho. Unasema katika jina la Yesu Kristo, yoyote atakayesema jina langu kwenye kiwanja cha kichawi, yoyote atakayesema jina la mke wangu na familia yake kwenye viwanja vya kichawi, na amuru adondoke kwa damu ya mwanakondoo. Mauti ikae juu ya kichwa chake kwa damu ya mwanakondoo. Madhara ikae juu ya kichwa chake, avunjike vipande vipande kwa damu. Anza kuweka sheria sasa, anza kuweka sheria kwenye ulimwengu wa roho, anza kuweka sheria. In Jesus name. Tunaweka sheria kila siku, tunaweka sheria kila wakati, tunaweka sheria. Akijaribu kushika jina la mtoto wako anadondoka, anatayarika na kuaibika, anateleza kwenye njia iliyojaa utelezi, anakaa kwenye njia iliyojaa giza. Unaweka sheria kwenye ulimwengu wa roho. Sema katika jina la Yesu Kristo na mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, yoyote atakayetaja jina langu kwenye mikutano ya kichawi, yoyote atakayetaja mke wangu na familia yake kwenye mikutano ya kichawi, na mkamata na mfyekelea mbali, na pasua mdomo wake, na kata mikono yake, na kata miguu ya wakuu wake, na kata miguu ya wafalme wake, na ipasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, in Jesus name. Moto wa damu ya mwanakondoo kwa ndani yako. Mwombezi anaomba, anza kuweka sheria sasa, anza kuweka sheria kwenye ulimwengu wa roho, anza kuweka sheria. Sema naweka sheria kwenye ulimwengu wa roho. In Jesus. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, imeandikwa chochote kitakachofungua duniani kimefunguliwa na mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa tunaweza yote kupitia Kristo atutie nguvu. Naweka sheria kwenye ulimwengu wa roho, yoyote atakayeshika jina langu ama chochote ambacho kinanusu mimi ama jina la mke wangu ama chochote ambacho kinahusu familia yake, na amuru apasuke vipande vipande. Naweka sheria kwa damu ya mwanakondoo. Yoyote atakayeshika jina la watu hao, yoyote atakayeshika jina la Emi, jina la Jemi, yoyote atakayeshika jina la Wanjiku ama jina ama chochote ambacho kinahusu Lish, naweka sheria kwenye ulimwengu wa roho, apasuke, atayarike na kuaibika, na mfadhaisha, na mfadhaisha, maana imeandikwa kila ashindanaye na Bwana atapondwa pondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi, Bwana atainua pembe za wenye haki, atavunja pembe za wasio na haki, na amuru pembe zake zivunjwe vipande vipande. Atakayeshika chochote, kama ni biashara, kama ni mtoto wake, kama ni ndoa yake, kama ni kazi yake ama gari lake, ili aliangamize, naweka sheria na muhuri wa damu ya mwanakondoo, apasuke vipande vipande, na hakuna atakayemsaidia. Ashuke pande za mwisho za kuzimu, doa za giza na zifyeka.
Kwa damu ya mwanakondoo. Yoyote atakayefuata nyota yake ili aibe, na mkamata kwa damu ya mwanakondoo, na mfyeka na mpasua vipande vipande. Achia nyota zao leo, achia biashara, achia, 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 na kutapisha uliyemeza mali na kupasua matumbo yako na yafyeka kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, malaika wa Mungu akampiga Herode, Herode akaliwa na chango na Herode akafa. Nami namwamuru malaika wa Mungu awapige wale wachawi waliojipanga, awapige wale wafalme walioshika mifumo, wapasuke vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Maana wao sio roho wanaohudumia watu wa Mungu watakaorithi ufalme. Na watuma malaika, na watuma malaika wa Mungu awapasue vipande, na watuma malaika awakamate waganga. Hakuna uganga juu yetu, hakuna uchawi juu yetu. Na kataa jina za watu hao kutajwa kwenye vilingi vya kichawi, na kataa biashara zao kutajwa kwenye anga za giza, na wapasua wanaoshika mifumo, washtaki wa maisha yangu, na wakamata na wafyeka. Maana imeandikwa, yule mshtaki wa ndugu zetu ametupwa chini, nami namtupilia mbali, namtupa kwenye shimo lisilo na kina. Achia, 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 achia nyota yake leo, achia biashara na kupasua. Aliyetupa magonjwa, pasuka vipande vipande. Aliyetupa ufukara, vunjika, vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Na vaa chepeo la wokovu, na toa pango rohoni, na kuchinjilia mbali na kupasulia mbali kwa damu ya mwanakondoo. Tumeomba haya kwa kuamini, amen. Achia kwa damu ya Yesu. Anza kumwambia achia, anza kumwambia achia.